Siku ya Jumamosi ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Na asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Priscilla Muasya kutoka kanisa la ABC Mwang'a, Kangundo Pastorate. Yuko tayari kabisa asubuhi ya leo ili akaweze na kutubariki kupitia neno la Mwenyezi Mungu, kupitia maombi ambayo atakuwa anatuombea kwa siku ya leo. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kunyunyiziwa hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeamka salama, nami nimeamka salama. Neno la Bwana tunasoma katika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 15 hadi 18. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunasema ni asante sana kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine asubuhi ya leo ili tukaweze kusikia neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, neno lako liko mbele yetu. Naomba Mungu wetu kanene nasi na ukaweze kutusaidia na kutuongoza. Utuhimize katika mioyo yetu kufanya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Luka, neno la leo linasema ni kutangaza habari njema kwa wote. Kutangaza habari njema kwa wote. Malaika, wakati Yesu alipozaliwa, malaika waliwatokea wachungaji, wachungaji waliokuwa kondeni wakichunga mbuzi zao au kondoo zao, na walikuwa mahali pale wanapoendelea na shughuli zao ambazo walikuwa wanaendelea nazo kila siku. Malaika akawaendea na kuwafikia wale wachungaji na kuwapasha habari ya njema ya kwamba kunaye Mwokozi ambaye amezaliwa katika Bethlehemu. Wakati wachungaji waliposikia hayo, kama vile tumesoma katika Biblia, tumeona wote wakaamka na wakaambatana pamoja na wakaenda wakafika mahali yule mtoto alipokuwa. Na Biblia inasema walipofika mahali pale waliweza kutangaza habari ya jinsi malaika alivyowaambia. Na Biblia imesema wote waliosikia ile habari waliweza kustaajabu. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ni wakati wako ambapo Mungu amekuteua na amekutenga. Amekupa habari njema ambayo inapaswa kuwafikia watu wote, wote ambao wamemjua Mungu na wale ambao hawajamjua Mungu. Ni juu yako kama mpendwa na kama Mkristo, unapaswa kuwa mtu wa kutangaza habari njema ya kwamba Yesu amezaliwa na ya kwamba Yesu yu hai na ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Tunapoangalia tunajua ya kwamba kunazo njia za kutangaza injili takatifu kwa viumbe vyote. Kuna njia ya kutangaza habari takatifu kwa watu wote. Kama vile tumesoma wakati mwingine, tunaona jambo la kwanza ya kutangaza habari njema ni kutamka kwa mdomo wako. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, Mungu anakungojea, anasubiri aone ukitumia mdomo wako ukaweza kutangaza habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu, habari njema ya wokovu, habari njema ya upendo wa Mungu ambaye alidhihirisha wakati Yesu alipozaliwa katika ulimwengu huu. Pia tunaona jambo la pili ni kutoa mali yako ambayo Mungu amekupa. Mpendwa mtazamaji, umebarikiwa. Umebarikiwa na mali, umebarikiwa na vitu vya dhamana, umebarikiwa na vitu vingi vizuri, na Mungu anataka ukatumie mali yako kutangaza injili kwa ulimwengu wote, kwa wanaosikia na kwa wasiosikia. Ukatangaze injili kwa wale walio mbali na wale walio karibu, kutumia mali yako ambayo Mungu amekupa.
Pia tunaona ya kwamba jambo la tatu ni kuombea wote ambao wanatangaza Injili, kuwaombea wote wanaosikia neno, kuwaombea wote ambao wako mbali na wako karibu. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatazama, anakungojea, anasubiri upase sauti yako juu, uweze kuwaombea watu wake, uweze kuwaombea dua njema watu wake, uweze kuwaombea wagonjwa, uweze kuwaombea maskini, uweze kuwaombea walemavu, uweze kuwaombea watu wote, maana unapowaombea unaendelea kutangaza habari njema kwa wote. Wachungaji walitangaza mambo aliyoambiwa na malaika. Tazama, Mungu wetu ametupatia Biblia, neno lake likaweze kuwa chombo cha kutangaza Injili. Ametupatia Roho Mtakatifu ambaye ndiye pekee anayetuonyesha njia za kutangaza habari za Mungu. Kwa hivyo tukatumie neno lake na tukatumie Roho Mtakatifu ili tukaweze kuwatangazia wote wa dunia hii, masikini na matajiri, tukawatangazie wakubwa kwa wadogo, tukawatangazie wanaosikia wasiosikia, tukawatangazie walio mbali na walio karibu upendo wa Mungu mkuu ambao tunaona wakati huu tunapoendelea na tunapokaa kungojea kusherehekea siku za kuzaliwa za mwana wa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, wacha tukawa watu wa kupasha habari njema kwa watu wote ya kwamba Yesu alizaliwa kama mwanadamu, alizaliwa katika ulimwengu huu ili akaweze kutuletea wokovu, akajitoa katika damu yake tukaweza kupokea wokovu na tukaweza kupokea uzima wa milele. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 20 unasema hivi: nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anatoka katika ulimwengu, aliwaagiza wanafunzi wake, akawaambia waende mahali popote, waende ulimwenguni kote, watangaze injili yake kwa mataifa wote. Asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji, Mungu anataka na anapenda ukapase sauti yako, ukatangaze injili kwa watu wote. Umetumwa na Biblia imesema ya kwamba Bwana alitenda kazi pamoja na wanafunzi. Bwana atatenda kazi pamoja nawe mpendwa, unapohubiri neno kwa kutumia kinywa chako, unapohubiri neno kwa kutumia mali yako, unapohubiri neno kwa kutumia maombi ambayo utatoa katika moyo wako. Tukawahubirie wapendwa jamani, tusishughulike tu na mambo ya vyakula, tusishughulike tu na mambo ya mavazi, tusishughulike tu na mambo ya furaha za ulimwengu, na tusahau kutangaza injili kama vile wachungaji walivyotangaza. Hata nasi tukatangaze injili kwa ulimwengu wote, kwa walio mbali na walio karibu. Na tunaona ya kwamba tutakapofanya hayo, watakaostaajabu pia watakaa katika kutubariki, maana wamelisikia neno na tumewaregesha katika mapenzi ya Mungu na katika neema yake. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu, ewe Mungu uliye mwema na mwaminifu, pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti cha enzi yako. Neno lako limesema asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kutangaza habari njema kwa wote. Tutie nguvu Bwana na ututie moyo ili tukaweze kutangaza neno lako kupitia kwa vinywa vyetu na mali yetu na maombi yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Furaha ya kweli huja kwa kushiriki na wengine. Hapa tumeweza na kuona kwamba wakati ambapo wachungaji walipoweza na kuletewa habari na malaika wa Mwenyezi Mungu, yale ambayo yameweza na kujiri, yale ambayo yameweza na kutendeka, waliweza na kusemezana na kuona kwamba tuende Tukaweze na kushuhudia yale yote ambayo yameweza na kufanyika, yale yote ambayo yameweza na kutendeka. Na pia waliweza na kushiriki na wale wengine, wakaweza na kuwaelezea wale wengine wakiwa na furaha nyingi, wakaweza na kuwaambia kwamba kumetokea hivi na hivi, hebu twendeni tukaweze na kuona kipi ambacho kikaweza na kutokea. Hivyo basi ni kusema kwamba yani furaha ya kweli ni wakati ambapo unashiriki hata neno la Mwenyezi Mungu, baraka zile ambazo umeweza na kubarikiwa nazo na wale wengine. Usijiwekee wewe mwenyewe na kusema kwamba wacha nikae nayo. Wakati ambapo umeweza na kuokoka, wakati ambapo hata umeweza na kufika kanisani na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu, furahia wakati ambapo unashare na wale wengine, wakati ambapo unafikia mwenzako. Kama ni baraka za Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki nazo, ama hata kama vile ambavyo tunangojea hiyo siku tukaweza na kusherehekea tukikumbuka ama tukiadhimisha hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakati ambapo inafika, wakati ambapo hata unasherehekea, umebarikiwa, bariki na wengine, shiriki na wengine. Yani shiriki na wengine katika kila jambo. Sio kula pamoja, sio kunywa pamoja, lakini kunywa sio yale ambayo huwa yanafanya mtu akaweza na kulewa, hapana. Yani, lakini shiriki na wale wengine, furahia na wale wengine, baraka zenye Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nazo, fikia na wengine. Kama vile ambavyo wachungaji makondeni waliweza na kushiriki habari njema na wale wengine, usije ukajiwekea wewe mwenyewe. Ushuhuda ni muhimu wakati ambapo umeweza na kupokea neno la Mwenyezi Mungu, wakati ambapo umeweza na kupokea hata baraka za Mwenyezi Mungu, shuhudia na wengine wakaweza na kujua ukuu wa Mwenyezi Mungu, wakaweza na kujua yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kukutendea. Maana baada ya kuona Yesu, hata wachungaji waliweza na kusikia, wakaweza na kuyaweka pamoja yote ambayo waliyaona, yote ambayo waliweza na kusikia, wakaweza hata na kuwaelezea wale wengine, wakaweza na kutoa ushuhuda. Tuwe watu ambao ni wa kutoa ushuhuda. Ni siku ambayo ndugu zetu na dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka kwa wote ambao wanaweza kuwa mnapitia hali ngumu, hali ambayo inaofanya hata mnalia. Maybe mmeweza na kuachwa na wapendwa wenu, maybe hata wengine mnaosindikisha kwa siku ya leo. Ninawatakia yani wakati huo Mungu akaweza na kuwapa tu nguvu, akaweza na kuwapanguza machozi, akaweza na kutembea pamoja nanyi, na muendelee na kumtumainia yeye tu, tegemeo lenu mkaendelee na kuliweka kwake. Na kwenu ambao mnaweza kuwa na hafla za kufurahia, huwa ninawakumbusha kwamba kuna haja ya kufurahia katika njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.